The web of COVID-19 had turned our globe into a new normal where social distancing became mandatory and wearing of masks has no question, where washing of hands is an obligation over a year now, and activities have swift with precaution over the virus. In spite of the age of the virus, Stretch Youth Organization held Pamoja Dhidi ya Corona multi-stakeholder project aiming to catalyze the situation facing ordinary mwananchi concerning COVID-19 virus, more so sensitization of the coronavirus from the grassroots. In the same context, social cohesion and ongoing conflict prevention is the main aim of the Stretchers Youth Organization for the community to reduce the burden of COVID-19 spike. Hence, the organization is outing to share and convey ideas of how to deal with COVID-19 with Kenyans during this era. The Executive Director, Stretcher Youth Organization, Dixon Okongo, shared his take.
So for us, we are trying to see how do we try to mitigate COVID-19 crisis on response to social cohesion issues in our community by trying to look at preventing conflict and trying to come up with peace and security. And also our approach in today's meeting is that we want to look at the key hotspot areas in Mombasa County, then try to come up with bottom-top approach, whereby each and every voice in our community matters, where each and every voice, every person's opinion matters towards to respond to COVID-19. Thank you.
Meanwhile, Mohammed Ali Machausa, Program Manager, Search for Common Ground Kenya, notes working with Stretchers Youth Organization would bring a successful fight against gender-based violence, unemployment, mental health and COVID-19 campaign by sensitization.
Tunaenda kuangalia kwamba social cohesion inaweza kudhibitiwa, ile kwamba mtafaruku baina ya vyombo vya usalama na jamii na citizen, ile kwamba serikali inatusukuma kwa sababu ya COVID na hakuna COVID, hilo ni jambo ambalo tunafaa kuliingilia kati. Vile vile maswala ama masaibu ya visa vya ubakaji ama sexual and gender based violence tunafaa kuziingilia kati. Vile vile maswala ya mental health, utapata kwamba kumekuwa na hali ya depression na stress kwa sababu ya maswala ya COVID. Pia hilo mradi huu unaingilia kati. Na katika juhudi hizo tunafanya mradi huu Kwale County, Mombasa County, Kilifi County, Tana River, Garissa na pia kule Nairobi mitaa ya mabanda ya Mathare na Kibra. Na mojawapo ya mbinu ambazo kwamba tunazifanya ni kupitia redio na kupitia kwa social media messaging, vile vile kutumia mashirika kama vile Stretchers Youth Organization ili waweze kwenda nyanjani kuweza kuhamasisha jamii kwa mbinu tofauti tofauti.
Law comes in handy to promote peace. The police force presented by Joseph Chebei, DCPC Mombasa, stated they are trying to work with common mwananchi to wipe away the tainted relationship of brutality perceived by many.
Maafisa wa polisi tuko laini ya mbele kabisa kwa kupigana na corona. Kazi letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba ile sheria ambayo imewekwa na Wizara ya Afya imefuatwa kikamilifu na wananchi wetu ili tupate ama kunusurika kutokana na hii janga la corona na kupata kuishi. Naambia wananchi wetu, hasa watu wa Mombasa, corona kweli iko, bado iko tena kwa wingi sana. Kwa hivyo ni juu yetu sasa, kila mtu awe mtu ambaye ni mzee, vijana, hata watoto wetu wadogo wapate kuchungana sana hili janga la corona, sababu bado iko kwa wingi.
He further emphasized on the precaution of COVID-19 and set a warning to those breaking the preventive measures.
Tuhakikishe tumenawa mkono wakati wowote. Kila mahali tumewekewa maji na sanitizers. Hakikisha mahali popote umenawa mkono yako. Hakikisha kila wakati umevaa barakoa yako. Hakikisha umejaribu sana kuepuka kwenda mahali ambaye watu ni wengi. Naeleza wafanyabiashara wa mabaa na mahoteli, hakikisheni mumefunga biashara zenu zile saa ambayo mumewekewa. Tukipata nyinyi mnaendelea na biashara hiyo, tutaendelea kuwashika na tutawashika bila huruma. Tukipata mwananchi hajavaa barakoa na uko katika Mahali pa watu wengi tutakushika tu, hatutakuonea huruma hata kidogo. Naomba wananchi wetu ambaye wanatumia daraja la Liwatoni Boat Bridge, muhakikishe mumevaa barakoa kila wakati. Halafu pia nahimiza wananchi kutoka pande ya Likoni kuvuka kuja pande ya Mombasa, mtumie sana pale Liwatoni Bridge, sababu ukienda Liwatoni Bridge hii social distancing inaingia automatic. Hakuna kusumbuana na mtu, hakuna kukusana na mtu. Wewe unatembea tu na unavuka unaenda shughuli zako. Wale watu ambaye watu wanatumia feri, make sure mumeweka ile social distance na uhakikishe umevaa barakoa, sababu officers wetu wale wako kule wako macho kabisa. Ukipatikana bila barakoa unashikwa. So tufuate maagizo hizo ili tupate kunusurika na kupata kuishi zaidi. Asanteni sana.
Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza in Mombasa County.